Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Ndiyo, ninakukaribisha tena katika mfululizo wa somo letu zuri kabisa la viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 18. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa nikualike uwe mmojawapo wa wanadarasa wengi wanaofaidika kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii. Na ili uwe mmojawapo wa wanadarasa hawa, ni kazi rahisi tu. Ni kitendo cha kubonyeza maandishi mekundu hayo hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa tayari umekwisha kujiunga na wanafunzi wengi ndani na nje ya Tanzania ambao wanafaidika kujifunza lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Naam, wakati unaendelea kufanya hivyo, basi moja kwa moja nikupeleke katika yaliyomo. Ndiyo, yaliyomo katika somo letu kwa siku hii ya leo ni kama ifuatavyo hapo chini katika mfululizo wa namba 1, 2, 3 mpaka 4. Yaani tunaposema yaliyomo ni mambo ambayo tunakwenda kuyajadili au tunakwenda kujifunza katika somo zima la leo. Na yaliyomo tulionayo kwa leo, tukianza na namba 1 kabisa, tuna kitu kinasema fail in, yani kiunganishi hicho fail in, maana yake shindwa. Tutakwenda kujadili kwa undani zaidi kule ndani, yani kwenye somo lenyewe. Namba 2 inasema full of, yani jaa, ni kiunganishi hicho. Na namba 3 inasema get rid of, yani ondoa kabisa kabisa, yani toa, ondoa. Na namba 4 inasema good at, yani kuwa na ujuzi katika jambo fulani au taaluma fulani. Ndiyo haya ndiyo yaliyomo ambayo tunakwenda kuyajadili na kujifunza kinaga ubaga maana yake na jinsi ambavyo unayatumia katika tungo au sentensi katika matumizi ya Kiingereza ya kila siku. Basi moja kwa moja ungana pamoja na mimi ndani ya darasa katika somo kuu ili uweze kupata kinaga ubaga cha hayo ambayo umepewa au umetanguliziwa au tunasema yaliyomo. Twende pamoja darasani. Fail in, shindwa. Fail in, shindwa. Naam, tunaposema shindwa au fail in, maana yake ni hii: mtu unakuwa katika mpango mkakati wa kufanya jambo fulani, yani kutenda jambo fulani, ili baada ya kutenda hilo jambo uweze kupata matokeo chanya ambayo yanaweza kusababisha maisha mengine kuendelea. Naam, unaposhindwa basi kufanya jambo hilo, manake mipango mizima au utaratibu mzima wa kuweza kulifanikisha lile swala unakuwa umekwama kwa namna moja au nyingine. Inawezekana umekwama kutokana na watu uliokuwa umewategemea. Inawezekana utaratibu huo unakwama kutokana na maandalizi finyu ambayo ulikuwa umeandaa kwa ajili ya kufanikisha swala hilo, au inawezekana kutokana na mambo fulani ya kisheria au mahitaji fulani ambayo yalihitajika kwa ajili ya kufanikisha jambo hili kukwama, basi hupelekea kupatikana kitu tunasema kushindwa au mpango mzima kugoma au kusimama au kutokwenda kama vile ulivyopangwa. Hiyo ndio tunasema shindwa au fail in. Naam, Kwa kuangalia kinagaubaga kiunganishi hiki, twende tukaangalia mifano kadhaa hapo chini. Mfano wa kwanza, Steven failed in math last year. Yani mwaka uliopita Steven hakufaulu hesabu. Steven failed in math last year. Mwaka uliopita Steven hakufaulu hesabu. Ndiyo, ni katika mpango mzima wa maendeleo ya kusoma katika chuo chao. Ya wakati wamefungua mwaka uliofuata kwa ajili ya kuendelea na masomo, jamaa yake wa karibu akawa anasema, alipokuwa kwenye kundi pale wanapiga mazungumzo, akawa anasema kwamba jamaa yangu Steven mwaka jana au mwaka uliopita hakufaulu hesabu. Walikuwa wanazungumzia masuala ya supplementary. Yes, ukienda katika vyuo vingine tunaita caries, yani ulichotoka nacho mwaka uliopita umeingia nacho, ni kwamba hukufanya vizuri. Kwa hiyo alikuwa na carry au alikuwa na sapu. Kwa sababu hiyo wakawa wanazungumza kwamba ili mshikaji aweze kuendelea na masomo yale ya mbele, kimsingi anatakiwa asapue, yani akae tena kufanya ule mtihani wa hesabu na apate credit ile ambayo itamfanya aonekane alifaulu na kumpa kibali cha kuendelea na yale masomo kwa mwaka ule ambao umefuata. Na huo ndio utaratibu. Wanafunzi, hii ni kwenu kwamba mnapokuwa vyuoni, acheni starehe zingine na mambo mengine ambayo hayakuwapeleka chuoni, bali kazaneni kusoma ili msiwe na kufeli au kuwa na sapu au kuwa na keri katika miaka yenu ya masomo, ili muweze kumaliza vile inavyopasa. Ndio maana anasema Steven failed in math last year, kwamba mwaka uliopita Steven hakufaulu hesabu, yani alishindwa, mpango mzima ulikuwa umekwenda mlama. Twende tuangalie mfano wa pili. They tried their best but they failed in performance. Walipambana lakini hawakufaulu kufanya vizuri. They tried their best but they failed in performance. Walipambana kwelikweli lakini hawakufaulu kufanya vizuri. Yani walijiandaa kwelikweli, maana mapambano sio uwanjani. Watu wengi huwa wanafikiri mapambano ni uwanjani au ni kwenye jukwaa la maonyesho au ni katika chumba cha mtihani au ni popote pale ambapo event au tokeo linafanyika. Hapana, mapambano sio pale. Mapambano ni kabla ya wakati huo. Sasa hawa jamaa kabla ya kufika mahali pa show, kupanda stejini, walipambana kwelikweli, yani walifanya maandalizi ya kufa mtu, maandalizi ya kufa mtu, sio kufa na kupona, maandalizi ya kufa mtu, yani ilikuwa ni ama zao ama kile ambacho kinatarajiwa kupatikana. Lakini kwa bahati mbaya walipokuwa wamefika stejini, performance yao ikaonekana kuwa ni mbovu. Ndio maana anasema hivi, they tried their best but they failed in performance, yani walipambana lakini hawakufaulu kufanya vizuri. Usikate tamaa unaposhindwa kwa mara ya kwanza, rudi kajipange upya. Mara ya pili, ya tatu, ya nne, hata mara ya 30 unaweza kujikuta umetoboa. Twende tuangalie ule mfano wa tatu. Asha failed in getting a baby for 7 years in her marriage. Asha alishindwa kupata mtoto kwa miaka 7 ya ndoa yake. Asha failed in getting a baby for 7 years in her marriage. Asha alishindwa kupata mtoto kwa miaka 7 ya ndoa yake. Kimsingi ilikuwa imefana sana. Ilikuwa ni ile yenye magari kutoka mwanzo mpaka mwisho wa nchi, na mambo yake hayakuwa ya nchi Hii, yani ilibaki kidogo kabisa ifungiwe angani. Ilifana kwelikweli. Lakini baada ya ndoa ile, alipoingia katika nyumba, maisha ya unyumba yaliendelea, lakini mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka ule wa saba wa ndoa yao, Asha hakufanikiwa kushika mimba, na nyumba iliendelea kuwa na yeye na mumewe, hakukuwa na watoto. Zaidi zaidi walikuwepo wale wengine tu ambao ni wasaidizi wanasaidia, na watoto wa shangazi mjomba ndio walikuwepo pale katika chumba la Asha. Usikate tamaa, huwezi kujua kwa nini Mungu amefanya ikawa hivyo kwako. Naam, endelea kumwomba, kwa wakati wake utapata. Tumkumbuke Sara alizaa mtoto akiwa na umri wa miaka 90, katika ukongwe wake ndio akamzaa Isaka. Hebu tusonge mbele na ule mfano wa nne. Haruna failed in school but he performing in singing. Haruna failed in school but he performing in singing. Yani huyu Haruna yeye alishindwa shule, yani shule ilimshinda, lakini ni mwimbaji mzuri sana, yani mwimbaji wa kufa. Sasa sijui anaimba gospel, anapiga bongo flava, haijulikani. Anasema Haruni failed in school but he performing in singing. Yani Haruna shule ilimshinda kabisa, lakini kwenye swala zima la uimbaji utamkamatia mbali. Ndiyo, yeye ni mtaalamu wa kuimba, anaimba vizuri sana, lakini shule ilimshinda. Hili ni somo na fundisho kwa wazazi wengi. Wakati mwingine wazazi huwa mnawasukumia watoto shuleni, unakuta mtoto kichwani hamna kitu, shule haiendi, lakini unamlazimisha, unasema walau afike hata form 4, yani manake unampotezea muda wake. Lakini wakati mwingine ukimtazama unakuta kuna mambo mazuri anayafanya na yanaonekana kama akiwezeshwa au akisimama katika mambo hayo anaweza akaja kuwa na maisha bora zaidi kuliko angekuwa kule katika upande wa elimu. Wazazi, chunguzeni watoto wenu, msilazimishe shule. Ukiona mtoto analeta 0, analeta 12, analeta 18 kwenye mitihani, ripoti inaonyesha yeye ndiye wa 59 kati ya wanafunzi 60 walioko darasani, manake huyo shule si kipaji chake. Chunguza ni nini anachoweza kukifanya vizuri akaperform au anakipenda na kinaonekana kwamba baada ya muda kinaweza kikamletea matokeo mazuri. Wekezea huko huko na msisitize afanye hayo, sio unamsukumia shule ambako ameshindwa. Ndio maana anasema hivi, Haruna failed in school but he performing in sing. Yani Haruna alishindwa kabisa shule, lakini ni mwimbaji mzuri sana. Twende tukaangalia ule mfano wa tano. I performed well in school but I failed in real life. Nilifanya vizuri sana shuleni lakini maisha yalinishinda. I performed well in school but I failed in real life. Nilifanya vizuri sana shuleni lakini maisha yalinishinda. Hongereni sana ninyi ambao ni graduates, mnahitimu kila mwaka, mnatoka katika vyuo vikuu vyenye majina, naam, na digrii zenu nzuri zinazosomeka, ila tu mkishaingia mtaani na mkazi hakuna na maisha mengine yanayoshinda, basi mnaendelea kukaa kwenye nyumba za baba zenu na mama zenu. Jifunzeni kutoka kwa wengine, angalieni wanafanya nini mtaani. Weka gamba lako pembeni, liweke chini ya mto, weka kwenye sanduku lisilotembea chumbani kwako. Jichanganye, kagonge kokoto, jichanganye, nenda kalime bustani, jichanganye, kachukue bajaji, endesha, pamoja na shughuli zingine ambazo zitakuwa zinakuingilia shilingi moja, shilingi mbili kila siku, maisha yanapozidi kuendelea, wakati unasubiri kazi ya ndoto yako. Haijalishi ulikuwa mzuri namna gani shule, lakini maisha yakisha kugonga unatakiwa kuangalia ni namna gani unakwenda kupambana nayo ili mambo yaende vile kama yalivyopangwa. Ndio maana anasema I performed well in school but I failed in real life. Yani alifanya vizuri sana shuleni lakini maisha yalimshinda. Endelea kufuatana pamoja nami, usiende mbali na smartphone yako, pia usitoke mbele ya laptop yako. Fuatana na mimi katika kiunganishi kinachofuata. Full of, jaa tele. Full of, jaa tele. Ndiyo, tunaposema jaa tele, maana yake ni hii. Inawezekana ni katika nyumba, inawezekana ni katika chumba fulani, inawezekana ni katika go down, inawezekana ni katika chombo cha kutunzia, na inawezekana ni mahali popote ambapo unahifadhi, au inawezekana katika basi, katika daladala, katika bajaji, katika pickup au lori, ambamo kuna mizigo imejaa mpaka hakuna mahali pa kuweza kuweka kitu kingine. Ni kama gari limejaa mpaka hakuna mahali ambapo abiria ataweza kukaa, isipokuwa anaweza akaning'inia mlangoni. Kama ni plastiki hilo limejaa mpaka juu, yani mpaka linamwagika. Na kama ni store au ni chumba cha kutunza, basi kimejaa mpaka nafasi hata ya kuweka kiroba kidogo tu haipo. Hiyo ndio tunasema full of, yani jaa tele. Ni kiunganishi hichi. Basi fuatana pamoja nami katika mifano ili kuweza kuangalia kinagaubaga kiunganishi hiki. Mfano wa kwanza naam, unasema hivi: the jar was full of oil, yani chupa ilijaa mafuta. The jar was full of oil, yani chupa ilijaa mafuta. Ni mama huyu mwenye nyumba anasema, analalamika baada ya kuwa amerudi kutoka mjini na kukuta chupa aliyokuwa ameiacha jikoni, mafuta yako nusu, yako robo chupa. Sasa akalalamika, ni nani aliyomimina mafuta yangu? Na kuwauliza wapangaji wenzie pale, kuwauliza watoto wake waliokuwa wameacha pale nyumbani, kila mmoja akawa anakata, mimi sijui, mimi sijui. Akawa anasema the jar was full of oil. Akawa analalamika sema kwamba chupa ilikuwa imejaa kabisa kabisa mafuta, lakini nashangaa saizi nakutako katika hali hii. Jamani, huko kuna nyumba za kupanga, tuwe waaminifu. Kama huna, sio unakwenda kumimina ya mwenzio. Msubiri akirudi, mwambie naomba nisaidie mafuta kidogo, mwenzio leo bajeti haijakaa sawa. Hawezi kukunyima, atakupa. Sio unakwenda kumimina bila kupewa, na alafu mkija kuulizwa mnanyamaza kimya. Hiyo sio tabia njema. Ndio maana anasema the jar was full of oil, yani chupa ilikuwa imejaa kabisa mafuta na wote mmoja yamekwenda wapi? Hebu twende tukaangalie ule mfano wa pili. The National Stadium was full of people. Uwanja wa michezo wa taifa ulijaa watu. The National Stadium was full of people. Uwanja wa michezo wa taifa ulijaa watu tele. Kulikuwa na mashindano ya timu ya mpira. Ukiona kuna Yanga, kuna Simba pale. Sasa siku sijui ilikuwa ni mashindano kati ya timu gani na timu gani. Lakini baada ya mpira ule kuisha, siku ya pili, siku ya tatu, walipokuwa wakisimuliana matokeo na jinsi ambavyo mchezo ulikuwa umeenda, ndipo huyu jamaa akasema, na si hivyo tu uzuri wa ule mchezo, pia uwanja wa michezo, yani uwanja wa taifa ule wa michezo ulikuwa umejaa watu mpaka mlangoni kwa kuingilia. Watu wengine walishindwa kuingia, walikuwa wanachungulia kwa njia ya mlangoni. Wengine walikuwa wanatafuta hata kupenya katika ukuta, kupanda juu ya mabati kule kwenye maeneo ya kukaa watu ili waweze kuona kinachoendelea. Ni uwanja wa michezo wa taifa ulikuwa umejaa watu wa kutosha. Ndio maana anasema the National Stadium was full of people, yani uwanja wa michezo wa taifa ulijaa watu tele tele. Hayo ni mambo ya wale mashabiki wa mpira. Yani anashabikia mpira umekaa kwenye damu, lakini halipwi hata shilingi 100 mbovu. Yani anatosheka kupiga kelele barabarani akishabikia timu anaipenda. Mtu ache nayo, twende katika ule mfano wa tatu. Anasema hivi, The class was full of students, yani darasa lilijaa wanafunzi. The class was full of students, darasa lilijaa wanafunzi. Ndio alikuwa anasema mmojawapo wa wanafunzi waliokuwemo katika lile darasa la mwalimu wa maarifa ya jamii alipokuwa akifundisha, na ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka kwenye miezi ya 7 ya 8 kuelekea mwezi ule wa 9, ni mwezi wa mtihani. Mwalimu alikuwa amejipinda akiwa anatoa mafundisho katika somo lile la maarifa kwa ajili ya kuwaandaa wanafunzi kufanya ule mtihani wa darasa la 7. Naam, kutokana na muda kuwa finyu, ilimlazimu achanganye mikondo yote mitatu, yani wote wanafunzi wa mkondo A, mkondo B na mkondo C, aliwajaza wote kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo wengine walikuwa wamesimama juu ya madawati, wengine walikuwa wamekaa, wengine yani ilikuwa ni kukanyagana kiasi ambacho mtu mwenye utashi akienda akitazama na kuangalia sasa penye hapa kuna kusoma au kuna kumuelewa mwalimu au kuna kuumizana. Kwa hiyo darasa lilikuwa limejaa wanafunzi kupita kawaida ya utaratibu wa wanafunzi 25 kwa darasa, au wakizidi sana wawe 40. Ndio maana dogo akasema the class was full of students, yani darasa lilijaa wanafunzi tele. Tuende tuangalie ule mfano wa nne. The bus was full of passengers, gari la abiria lilibeba abiria wengi mno. The bus was full of passengers, gari la abiria lilibeba abiria wengi mno. Ndio walipokuwa wamesimama pale kando ya kile kituo cha polisi, akapita jirani yake na kumuuliza, vipi, mbona mko hapa? Jibu jepesi tu alimpa, tuko hapa kwa sababu gari lilikuwa limejaza abiria wengi mno. Alipokuwa akienda kumhoji ndio akafikia kwa baada ya kumwambia tulikuwa katika safari, lakini sasa gari la abiria tulikuwa tumepanda lilizidisha abiria, kwa hiyo tukakamatwa na trafiki, na ndio maana unaniona hapa gari iko nyuma kule, na kama unavyoona abiria tumeshuka, tuko hapo tunasubiri yale ambayo yataagizwa au yatasemwa na wahusika, nini kitakachoendelea, basi ndipo tutaendelea na safari. Ndio maana anasema the bus was full of passengers, yani gari la abiria lilibeba abiria wengi mno. Hiyo ni kazi kwenu madereva na makondakta. Ndio kujaza abiria ni kweli ni kutaka kuongeza kipato, lakini wakati mwingine ni kuhatarisha maisha ya watu wenye thamani, na vile vile wakati mwingine ni kuharibu vyombo vya waajiri wetu wamiliki wa vyombo, na vile vile ni wakati mwingine kuwachelewesha watu wanakokwenda kwa kuzuiwa na askari wa barabarani. Vile vile ni kitendo cha uvunjaji wa sheria kujaza abiria kwa kiwango kile kisichopasa. Unajaza abiria kama vile umepakia gunia za mahindi. Huo utaratibu sio mzuri. Tujaribu kubadilisha. Twende tukaangalia ule mfano wa tano. There was full of people to the burial ceremony. Watu wengi walienda kwenye mazishi. There was full of people to the burial ceremony. Watu wengi walienda kwenye mazishi. Ni baada ya wiki moja yule jamaa kufariki na kuzikwa, ndipo akaja kutana mmoja wa marafiki zao wa karibu, na akawa anampa ile habari ya msiba jinsi ulivyokuwa. Hakusita kumweleza kwamba kwa kweli jamaa yetu tulimzika, yani alizikwa kweli kweli, kwa sababu watu wengi sana walienda kwenye mazishi, na utaratibu kama unafahamu magari ndio vile vile, yani kutoka mwanzo wa mji mpaka makaburini, yani magari yamejaa barabarani bado, lakini makaburini yamekusha kufika. Na mkoa jamaa alizikwa kweli kweli. Ni kweli huwa inakuwa hivyo, lakini cha ajabu sana binadamu, sijui ni mipango ya Mungu mwenyewe ndio alivyoipanga, kwamba mgonjwa akiwa ana homa kali Hakuna hata mtu anaopita kusema kwamba atoe mchango wa kwenda kununulia dawa. Lakini tunasubiri kwanza akishatoka katika ile ugonjwa ni akawa marehemu, ndio watu wanajitokeza na wengine kuchanga michango mikubwa mikubwa kwenda kununua majeneza ya gharama. Jamani, hebu tujaribu kubadilika. Ingependeza sana, ingekuwa inafaa sana pale wakati tunapata taarifa za mgonjwa amelazwa, anahitaji dawa, kapungukiwa damu, basi pale ndio tunajaa tele, na si kujaa tele wakati amefariki na kwenda kuonekana kwenye mazishi yake. Utaratibu tunaweza tukaubadilisha, tukaenda na utaratibu mwingine wa kujaribu kunusuru maisha ya mgonjwa na si kwenda kusherehekea mazishi yake. Endelea kuwa pamoja nami, somo letu linaendelea. Get rid of, ondoa. Get rid of, ondoa, yani get rid of, ondoa. Tunaposema ondoa, yani maana ya get rid of ni kwamba kuna kuwa na jambo, kitu, mtu, mnyama au chochote kinginecho au hali ya hewa ambayo au ambaye au ambacho kinapokuwa karibu yako, nyumbani kwako, kinakufanya furaha yako kuondoka. Ndio, na ili furaha yako iwepo au ukae katika hali iliyo njema, ni kwamba kile kitu kinatakiwa kiondolewe, yani kiondoke, kisiwepo katika mazingira hayo, yani kukitoa, kwenda kukitupa au kukirudisha kilikokuwa au kurudi alikotoka au kumuangamiza kabisa. Hiyo ndio tunasema get rid of. Ondoa chochote ambacho kinakusumbua, ni usumbufu au kinakuondolea raha. Ondoa kabisa katika mazingira yako. Hiyo ndio tunasema get rid of, yani uwepo wake hautakiwi kwako, hautakiwi katika ofisi yako, hautakiwi katika maeneo yako. That is get rid of, yani ondoa kabisa kabisa, usikione hapo. Hebu tuende tukaangalie mifano kadhaa hapo chini ili kukisoma vile inavyopasa kiunganishi hiki. Mfano wa kwanza anasema hivi: I will be glad to get rid of him. Ndio, nitakuwa na furaha nikimuondoa. I will be glad to get rid of him. Nitakuwa na furaha nikimuondoa. Yaani huyu mama au huyu baba, huyu kijana alikuwa yuko karibu na mtu fulani. Inawezekana ni katika nyumba yake, inawezekana ni ofisini, inawezekana ni mahali popote ambapo shughuli fulani zinaendelea. Sasa pana mtu mmoja ambaye kila anapomuona, yani hampi raha. Inawezekana uwepo wa huyo mtu mahali hapo kwake umekuwa ni mwiba, labda ni mchongezi, labda ni mvivu, labda ana hali fulani ambayo humfanya huyo mtu asiwe na raha katika hilo eneo. Ndiyo maana huyu jamaa siku moja aliamua kufunguka na kuwa mwazi kwa wenzio, akisema kuhusiana na yule jamaa pale ofisini, pale nyumbani, pale mtaani, nitakuwa na furaha sana siku moja nikifanikiwa kumuondoa. Ndio maana anasema I will be glad to get rid of him, kwamba nitakuwa na furaha nikimuondoa. Lakini si vyema kuwaondoa watu kwa sababu tu wamekuwa wanaweka vizuizi vya nyinyi kutekeleza uovu wenu. Mtaweza kuwaondoa ambao wamekuwa ni vizuizi katika kutekeleza uovu, ila Mungu hata waachilia, atawapatiliza duniani hapa hapa. Lakini wale walio waovu katikati yenu mnapo uwaondoa ni vyema, kwa sababu hatutakiwi kukaa katikati yetu, hatutakiwi kukaa na wale walio waovu au wakisababisha jamii kupata shida kwa namna moja au nyingine, au wakiondolewa, hata Mwenyezi Mungu anaagiza tuwaondoe katikati yetu. Hebu twende tukaangalie ule mfano wa pili. Anasema hivi, the party has got rid of the chairperson. Chama kimemuondoa mwenyekiti.
The party has got rid of the chairperson. Chama kimemuondoa mwenyekiti. Sijui ni kwa sababu gani chama hicho kiliamua kumuondoa huyo mwenyekiti. Inawezekana alikuwa hawajibiki vile ambavyo inapasa. Inawezekana alikuwa ni mwizi. Inawezekana labda alikuwa ni mchonganishi. Inawezekana labda kuna mambo fulani ambayo alikuwa anafanya yalikuwa yanapelekea chama kwa namna moja au nyingine kwenda kufa au kupoteza uelekeo, na ndio maana chama kikaamua kumuondoa. Na mmojawapo wa wanachama wa chama hicho akaamua kufunguka tu na kusema chama kimemuondoa mwenyekiti. Jamani, wenye viti tulio aminiwa katika vyama mbalimbali, vyo ni vyama vya maendeleo ya jamii kawaida, vyo ni vyama vya kisiasa, yatupasa kufanya mambo yale ambayo yanaleta matokeo chanya ili kuwafanya wanachama wetu pamoja na wanachama wengine washiriki katika chama kuendelea kuwa na imani na sisi, na sio kufika mahali pa kutaka kutuondoa kama huyu alivyoondolewa. Basi tutumikie nyadhifa tunazozipata kwa uaminifu kwa ajili ya maendeleo ya watu ambao tuko nao, au kwa kusudi ambalo tunataka kulifikia, na si kwa maslahi yetu binafsi au kwa namna moja au nyingine ya kuleta mambo ambayo sio sawa sawa. Hebu tuachane hayo, twende katika ule mfano wa tatu. Because of her bad habit, we want to get rid of her. Tunataka kumuondoa kutokana na tabia yake mbaya. Because of her bad habit, we want to get rid of her. Tunataka kumuondoa kutokana na tabia yake mbaya. Ndio walipokuwa wamekutana kwa mara nyingine majira ya jioni, jamaa mmoja akamuuliza, nasikia kwamba yule binti pale mnataka muondoe. Ndio akamwambia ni kweli, yule binti ambaye anafanya kazi ya ofisi attendant tunataka kumuondoa pale ofisini, lakini tunataka kumuondoa kutokana tu na tabia yake mbaya. Mara nyingi mabinti mmekuwa mkienda kwenye ofisi za watu, nyumba za watu, kwenye makazi ya watu, mkiwa na shida zenu, mnaweka mikono nyuma na kuonyesha kwamba ni wakarimu, wapole, watu wenye kauli nzuri, sauti nzuri, mnaonyesha unyenyekevu wa kila namna. Lakini pindi mnapokaribishwa, ukishaisha ule mwezi wa kwanza, huwa mnashindwa kuvumilia na kuta kucha zote umezitoa nje, wakati ni mwezi tu wa kwanza. Sasa huyu alipotoa makucha yake, ule uzuri alionyesha mwanzoni wote akaupoteza kwa namna ile, na hatimaye ndani ya mwezi mmoja, miwili, mitatu ile akaanza kuishi uhalisia wake. Nakwambia ile ofisi pale walikuwa wanauota moto, na ndio maana katika vikao ilibidi tu wajue kwamba huyu mtu ili tuweze kuwa na amani na kuendelea na kazi hapa kwa uzuri ni lazima aondolewe. Ndio maana hapa anasema hivi, because of her bad habit we want to get rid of her, akiwa na maana kwamba tunataka kumuondoa kutokana na tabia yake mbaya. Si mabinti tu, hata vijana tunapoaminiwa maeneo fulani, hebu tujaribu kubadilika, hata kama ndivyo tulivyoumbwa na tabia za jaribu kubadilika, ishi kwa ile namna ambayo ni politeness ambayo itakufanya ukubalike na kila mtu anayekuona mbele yako. Hebu tuende tukaangalia ule mfano wa nne. The head of school has gotten rid of him since yesterday. Mkuu wa shule alimfukuza tangu jana. The head of school has gotten rid of him since yesterday. Mkuu wa shule alimfukuza tangu jana. Madogo alikuwa anapiga stori uwanjani hapo, wanaenda kucheza mpira, wanamzungumzia jamaa yao mmoja alikuwa msumbufu kweli kweli katika shule yao. Yeye akija shule tarehe 2 hakanyagi shule tena mpaka mwisho wa mwezi. Na akifika shuleni hapo ujue anasababisha matukio kama ni kuiba madaftari ya wenzie, kuiba kalamu, kuiba chochote ambacho kinaonekana, hata kama pale shuleni kuna miti ya matunda ambako haruhusiwi kuingia, yeye bwana huwa anaingia. Na alikuwa na tabia kama hiyo kwa muda mrefu hapo shuleni, na kipindi hiki ambacho amefikia darasa la 6 alifanya tukio moja La ajabu ambalo lilikusanya na matukio mengine mengi ambayo aliwahi kufanya nyuma, ikiwemo uwizi wa madaftari ya wenzie pamoja na upolaji wa fedha kwa wenzake. Basi huyu mmoja wa wanafunzi wale akawa anawaambia wenzie kwamba hey, mkuu wa shule alimfukuza tangu jana ile ile. Pamoja na kwamba alikuja na mama yake, alikuja na baba yake, lakini tangu jana ile ile mkuu wa shule alimfukuza. Ndio maana anasema the head of school has gotten rid of him since yesterday. Yani mkuu wa shule alimuondoa pale, maana alikuwa hatakiwi, alishachafua hali ya hewa. Hebu twende tukaangalia ule mfano wa tano. He wants to get rid of her wife because she is barren. Anataka kumfukuza mke wake kwa sababu hazai. He wants to get rid of her wife because she is barren. Anataka kumfukuza mke wake kwa sababu hazai. Ndiyo walikuwa wanazungumza jamaa zake, miongoni mwa jamaa yake wa karibu ambaye alikuwa mara nyingi anataka ushauri kwake na mambo yake ambayo ni ya muhimu na hususan yale familia, alikuwa anamshirikisha mara kwa mara ili kuweza kumpa ushauri au kumuongoza mambo yanaweza yakaenda au yakaendeshwa vipi. Ndipo huyu mshikaji alipokuwa anazungumza na jamaa yake mwingine wa karibu, sasa jamaa amefikia mahali anataka kumtimua mke wake. Si unajua toka tumesimamia ndoa yake mwaka ule, unajua huu ni mwaka wa tano sasa. Mwaka wa tano mwezi wa sita, unajua inaonekana hakuna dalili zozote za kuongezeka, na wamepita katika hospitali mbalimbali, wamefanya vipimo, lakini ndio hivyo sasa. Mshikaji amefika mahali sasa anataka kufanyaje? Anataka kumfukuza mke wake. Ndio mshikaji akawa anazungumza, jamaa akawa anasema, anamwambia jamaa yao mwingine wa karibu kwamba anataka kumfukuza mke wake, lakini kwa sababu tu hazai. Ndio maana anasema he wants to get rid of her wife because she is barren, yani anataka kumfukuza mke wake kwa sababu hazai. Lakini wanaume ni kwenu ujumbe unakuja kwamba unaweza ukasema kwamba mkeo hazai, kumbe ni wewe mwanaume ndio hauzai, yani unashindwa kurutubisha. So before hatujafukuza wake zetu, hujafukuza mkeo, embu jaribu nawe kwenda kujichunguza ukaangalie. Unaweza ukamfukuza mtu asiyekuwa na hatia, kumbe wewe ndio unashindwa kurutubisha mayai ya mkeo. Basi endelea kwa pamoja nami katika somo linaendelea. Good at, kuwa na ujuzi katika jambo fulani. Good at, kuwa na ujuzi katika jambo fulani. Ndiyo, tunaposema kuwa na ujuzi katika jambo fulani, yani wewe unakuwa na utaalamu au unakuwa umebobea. Inawezekana ni katika masuala ya useremala, inawezekana ni katika masuala ya udreva, inawezekana ni katika masuala ya udaktari, inawezekana ni katika masuala ya kilimo, inawezekana katika mifumo ya teknolojia ya mawasiliano na fani nyingine mbali mbali. Yani pindi unapokuwa uko vizuri, yani ukikaa kwenye eneo hilo kwamba hakuna kinachoshindikana, wanapokwama wengine, ukifika wewe basi kila kitu kinakaa sawa sawa, au unatatua tatizo katika eneo lako hilo la nguvu. Ndio tunasema good at, yani kuwa na ujuzi katika jambo fulani. Yani wapo wengine wana ujuzi kama huo, ni madaktari kama wewe, ni madaktari kama wewe, au ni mafundi seremala kama wewe, lakini wewe unapokuwa umesimama katika nafasi yako, basi huwa unafanya vizuri zaidi kuliko wewe. Ndio tunasema you are good at that profession, uko vizuri kwenye hilo eneo. Hebu twende tukaangalie mfano hapo chini ili tuone namna ambavyo kiunganishi hiki naam kinatenda kazi yake. Mfano wa kwanza, my brother is good at mathematics, yani ndugu yangu anaweza hisabati.
My brother is good at mathematics, yani ndugu yangu anaweza hisabati. Yani ndugu yake huyo katika hesabu ni hatari. Yani yeye hata umpelekee hesabu ya namna gani, kwa sababu amekuwa na msingi mzuri wa hesabu toka shule ya msingi. Aliipenda sana hesabu sekondari, ameipenda sana hesabu. Kwa hiyo hata umpelekee mlinganyo wa namna gani, anajua namna ya kuufumbua, kwa sababu amekwisha kukusanya formula za kutosha za kufafanua au kuichanganyua milingano ya aina mbalimbali katika hesabu. Kwa hiyo hakuna swali lolote la mtego ambalo unaweza ukatega akashindwa kulitegua. Yani amekuwa kama mwalimu, kumbe ni mwanafunzi. Ndio maana huyu jamaa anasema my brother is good at mathematics, yani ndugu yangu ana uwezo mkubwa sana katika hisabati. Na haya yapo majamaa shuleni, yani unakuta ana uwezo mzuri kabisa kwenye hesabu kuliko hata mwalimu anayesamani walimu, hata mwalimu anayesimama mbele kufundisha, unakuta jamaa yuko vizuri. Nanyi mlio vizuri huko zaidi ya walimu wenu, acheni viburi, mtakuja kufeli mtihani wenu wa mwisho kama mtakuwa na viburi. Jinyenyekezeni kwa walimu wenu hata kama mnaona hawawapi vile ambavyo vinafaa, maana wamekubalika na wao kusimama mbele yenu. Ya, tuachane na hilo, hebu twende katika ule mfano wa pili. He was very good at his work. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ustadi. He was very good at his work. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ustadi. Yani huyu jamaa sasa imebakia tu historia. Alipokuwa pale ofisini kwenye kitengo ambacho alikuwa anafanya kazi, yani kazi yake ilikuwa inafanywa, yani alikuwa ni mzuri, yani alikuwa vizuri, alikuwa anafanya kwa ustadi, mpaka ikafika mahali baada ya kuwa sasa amekwisha kutumbuliwa na kwamba inaonekana kwamba cheti chake kile alikuwa amekopea maeneo fulani, lakini waliobaki pale katika ofisi wanashangaa, wanasema lakini huyu jamaa pamoja na hayo yote alikuwa anafanya kazi yake kwa ustadi, yani he was very good at his work. Ukweli ndivyo ulivyo. Mara nyingi waajiri wengi ya sekta binafsi na serikali wamekuwa wakiangalia vyeti vya sekondari, yani kidato cha nne, chuo ulichosoma na kadhalika. Lakini yako majamaa yako mtaani hana cha form 4 wala hana cha nini, ana darasa lake la saba la mwaka 47, lakini wanafanya vitu vikubwa. Ndio wako ambao kisha kutengeneza ndege, wako ambao wakishatengeneza bunduki, wako ambao wametengeneza, wako ambao wanatengeneza vitu ambavyo hata waliokaa darasani miaka 7 kwenye taaluma hiyo kwa level ya chuo kikuu hawezi akafanya, lakini yeye ni darasa la 7 anafanya. Kwa hiyo waajiri pamoja na serikali, hebu mjaribu kuliangalia swala hili, mkajaribu kuwatafuta watu wenye uwezo ambao hawaaminiki kwa sababu tu hawana vyeti vya form 4 au hawajafika level fulani ya chuo. Hebu tuachane na hilo, twende katika ule mfano unaofuata, yani mfano wa nne, mfano wa tatu. I am not very good at singing. Mimi sio mwimbaji mzuri. I am not very good at singing. Mimi sio mwimbaji mzuri. Huyu jamaa alijitambua kwamba yeye sio mwimbaji mzuri, akawa anasema kwa kweli, pamoja na kwamba ninaimba, lakini mimi sio mwimbaji mzuri. Ya, ni mwimbaji kwenye kwaya fulani, mwimbaji kwenye kikundi fulani cha waimbaji, lakini pamoja na kuimba anapenda, lakini Mungu hicho kipaji cha kuimba hajampa. Kwa hiyo mwisho wa siku aliamua tu afunguke, aseme kwamba mimi sio mwimbaji mzuri, pamoja na kwamba nang'ang'ana kusimama mstari wa mbele, lakini kwa kweli sio mwimbaji, napenda ila sio mwimbaji mzuri. Naam, ukiona kwamba wewe unatamani tu kuimba lakini huna uwezo wa kuimba, tafadhali using'ang'anie, utakuja kuharibu. Waachie wenye vipaji vyao waimbe. Wewe tafuta kazi ile ambayo Mungu amekupa, au ndio kipaji chako. Ndio maana jamaa anasema I am not very good at singing, kwamba mimi si mwimbaji mzuri. Hebu twende tuangalie ule mfano wa nne. He is good at football.
Ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu. He is good at football. Ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu. Ni walimu walikuwa wanajadili watoto wao pale katika kipindi cha mchezo. Kulikuwa na mmoja wa wanafunzi ambaye yeye alikuwa anacheza mpira wa miguu kwenye timu ile ya mpira ya wavulana pale shule. Sasa mwalimu wa michezo alipokuwa na baadhi ya walimu wengine ndio wakawa wanamjadili huyo, sijui anaitwa Hamisi, sijui anaitwa Athumani, mimi sifahamu. Wakawa wanasema kwamba hakika yule kijana anajitahidi sana, ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu. Naona walikuwa wanaandaa kikosi. Sasa katika kuandaa kile kikosi, basi huyu jamaa alionekana na katika yale mashindano ya ndani ya shule alionekana kwamba anafanya vizuri. Kwa hiyo wakamtaja, hawakusita kumtaja. Ndio maana wanasema he is good at football, wakiwa na maana kwamba ni mchezaji mzuri wa mpira wa miguu. Popote pale ambapo unajigundua kwamba unaweza, jaribu kukaza hapo, yani fanyia mazoezi ya kutosha na hatimaye ukaonekane. Hayo ndiyo maisha yako. Hebu twende tuangalie ule mfano wa tano. She is good at teaching physics and mathematics. Ana uwezo wa kufundisha fizikia na hisabati. She is good at teaching physics and mathematics. Ana uwezo wa kufundisha fizikia na hisabati. Ya hizi zilikuwa ni stori za wanafunzi baada ya kuwa wametawanyika ile saa 8:40 kutoka sehemu ambayo huwa wanakusanyikia pale shuleni kwao, wanaita assembly. Baada ya kuwa wametawanyika sasa wanarudi nyumbani, wengine wanatafuna miwa, wengine wanatafuna maembe mabichi wameweka na pilipili, wengine wanakula ice cream barafu. Ndio wakawa wanamjadili mwalimu wao mmoja ambaye anafanya vizuri sana, wakawa wanamzungumza. Ndio maana huyu mwanafunzi mmoja akasimama na kusema kwa kweli yule mwalimu ana uwezo wa kufundisha sana fizikia na hisabati, hata mimi ninamkubali. Ndio maana anasema she is good at teaching physics and mathematics, yani ana uwezo wa kufundisha fizikia na hisabati. Ni mwalimu mdada huyo. Walimu hongereni. Tambueni maeneo yenu ya nguvu. Usiende tu kusoma ualimu kwa sababu unataka kwenda kupata ajira ya ualimu kwa sababu inapatikana. Hapana, nenda kwenye ualimu kwa sababu unajua kabisa kwamba wewe una kipaji cha kufundisha. Maana kwenye mashule sasa hivi wamejaa walimu walioenda kusomea ualimu, lakini kufundisha sio kipaji chao. Naam, wamekuwa wakileta shida na usumbufu kwa wanafunzi, pia kwa waajiri wao, kwa sababu uwezo wao unaonekana sio. Basi tuangalie kile tunachoweza kukifanya, tutakwenda kukifanya, sio unakwenda tu kwa sababu unataka kupunguza ukali wa maisha. Hapana, mwisho wa siku unaweza ukaja kujuta, kwani utajikuta umepoteza muda mwingi katika eneo ambalo sio eneo lako la nguvu. Ndio maana nasema she is good at teaching physics and mathematics. Ndio ni kiunganishi chetu hichi kinachosema good at, ndio kitakwenda kutufungia somo letu kwa siku hii ya leo, yani kuwa na ujuzi katika jambo fulani, yani kuwa vizuri kwenye maeneo fulani ya yale ambayo nasema ni kipaji umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Basi nikukumbushe tu usisahau ku like au ku dislike, kwamba unaweza ukawa umependa fundisho au haujapenda. Usisite, kama umependa basi unaweza ukagonga like, na kama hujapenda unagonga dislike. Lakini vile vile nikumbushe usiache kuweka comment zako, kwani mara zote nasema kwamba siwezi kutembea peke yangu. Nikiwa pamoja na wewe nafikiri nitaweza kufanya vizuri zaidi, na msema hata neno lililo dogo tu litanifanya aidha niendelee kusoma zaidi au kuweka marekebisho ya nguvu katika darasa letu, ili watu waone wanapata vitu vile hasa ambavyo wanatarajia kuvipata kutoka katika darasa hili. Lakini vile vile usisahau kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile WhatsApp, Twitter, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, ili nao waweze kufunguliwa macho kujua kwamba ndani ya Tanzania ipo chaneli moja maarufu yenye uwezo, chaneli ambayo inafanya kwa viwango vile katika kutoa mafunzo ya Kiingereza ndani na nje ya Tanzania, na wao waweze kusubscribe katika channel hii waendelee kufaidika kupata mafunzo humu tulimo. Basi kwa kumaliza, nikupeleke katika muhtasari wetu, muhtasari. Naam, tumejifunza mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza kubwa tulilojifunza ni anasema kiunganishi cha nguvu cha kwanza tulijifunza kinasema fail in, yani maana yake shindwa, kama ambavyo tumeona kwenye somo. Na kiunganishi cha pili kikubwa tumejifunza kinasema full of, yani jaa tele. Na kiunganishi cha tatu ambacho tumekiangalia kinasema get rid of, yani ondoa. Na kile cha mwisho kabisa cha nne kinasema good at, yani kuwa na ujuzi katika kuwa mtaalam kwenye eneo fulani. Naam, kwa muhtasari huu basi nikutakie wakati mwema, pia nikutakie usomaji mwema. Kumbuka kalamu na daftari, yani andika na kusoma pia sikiliza. Asante sana. Jifunze Kiingereza kwa WhatsApp kwa gharama nafuu kabisa, yani shilingi za Kitanzania 35,000 kwa mwezi. Kujiunga katika darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, unaweza kutuma ujumbe kwa kupitia namba hizo hapo juu unaosema unahitaji kujiunga na darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, na utapata majibu ndani ya masaa 24. Kumbuka, kozi hii ni rahisi na ni kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji kuanza kujifunza Kiingereza, yani ndio wanaanza kabisa, yani beginners ambao hawajui kuhusiana na lugha ya Kiingereza na wanataka kuanza kujifunza lugha hiyo ili kuweza kuitumia katika mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali. Ni fursa ambayo imejitokeza kwako, unaweza kuitumia na ni ndani ya miezi 3 tu utakuwa una uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Nyote mnakaribishwa. Ni fursa kwa kila mmoja, ni fursa kwa watu wote. Kumbuka, usajili katika kozi hii utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Changamkia fursa hii, imekuja kwa ajili yako. Naam, Learn English with Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi, yaani jifunze Kiingereza na Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni wahariri na watafsiri wa maandiko na vitabu vya aina mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Ni habari njema kwako wewe ambaye unajishughulisha na mambo ya uandishi pamoja na vitabu vya aina mbalimbali. Yaani ikiwa ni mtu unayetunga maandiko na ni mtu ambaye unaandika vitabu vya aina mbalimbali, ikiwa na maana kwamba vitabu vile vya dini au vitabu vya mafunzo yoyote ya kawaida, naam, na ukawa unahitaji huduma ya uhariri au utafsiri au ukalimani wa vitabu hivyo kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili au kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza, na jibu lako la kutafsiri au kukalimani vitabu vyako au maandiko yako limekwisha kupatikana. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri. Wanafanya kazi ya kuhariri pamoja na kutafsiri vitabu na maandiko kwa ubora wa hali ya juu. Naam, unaweza kuwasiliana nao kwa kutumia namba hizo hapo juu. Unaweza kupiga pia, unaweza Kutana nao kwa namna ile ya WhatsApp. Naam, kwa maelezo mengine zaidi basi utakutana nao katika mawasiliano hayo. Nyote mnakaribishwa, ni fursa kwenu ambao mlikuwa mnapata tabu na shida sana katika taaluma hii ya uhariri ndani na nje ya Tanzania. Karibuni nyote, huduma ipo ndani ya masaa 24. Kumbuka ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni jibu la mafanikio ya kazi zako.